Bado tuko Leaders Club na kikubwa zaidi safari ya wasanii kwenda Dodoma. Wasanii wengi tumezungumza nao, lakini pia naye msanii mwingine hapa anajitambulisha na atatueleza nini Dodoma kinaenda kwa happen.
Wasiwasi hatuna, ametondolea, wanawake ametupa kipaumbele.
Of course Mama Samia naweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye kwanza ni mwanamke wa kwanza kupata uongozi wa ngazi ya juu katika serikali yetu ya nani ya hapa Tanzania, kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anachapa sana kazi na amefanya mambo mengi makubwa sana kwa wanawake na kwa jamii kiujumla. Kwa hiyo mimi kama mimi ningependa na nitafurahi sana kuona Mama Samia anaendelea kuwa katika ngazi yake ya tena kuwa makamu wa rais kwa mwaka 2025.
Mbele yangu naye Dayna Nyange hapa, msanii wa Bongo Flava na anafanya vizuri sana kwenye muziki wake. Daina, mambo ni aje?
Safi nambe.
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah niko vizuri. Yeah.
Nini wewe unaenda kufanya Dodoma kule? Tunajua kuna mambo yanaendelea mengi sana, wewe msanii mkubwa.
Kwa kweli viko vitu vingi, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwepo kusapoti nchi yetu, kumsapoti rais wetu, kusapoti chama chetu na mengine mengi, kwa sababu tuko vizuri, tuko wengi. Mama Ongea na Mwanao, kuna nyimbo tumefanya kwa ajili ya mama, tuta perform nafikiri pia, na tuko baadhi ya wasanii kama unavyoona ni wengi, kila mtu ana kitu chake special. So kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba tuombeni tufike salama, na ambayo yote tumeandalia mtayaona.
Tuna safari ya Dodoma. Tessy tunajua ni mwigizaji na celebrity, influencer. Hii safari unaizungumzaje kwenda kumsupport mama kule?
Naizungumzia vizuri. Kwanza nina furaha kwa sababu naenda kumsapoti mwanamke, na sisi wanawake tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tukimpata tena mwanamke katika awamu nyingine itatusaidia sisi katika vitu vingi sana. Kwa hiyo nina furaha sana kwenda kumsapoti mama. Yeah.
Na tumeona leo mnaelekea Dodoma kwa ajili ya Mama Samia Suluhu. Kwa nini wewe na umeamua kusupport movement zaidi?
First of all, mimi ni msichana ambaye baadaye nategemea kuwa mama, na kwa nafasi ambayo mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli kuitoa kwa mama, kwetu ni kama mimi, yani mama anatuwakilisha sisi. Kwa hiyo hatuna budi kuwa nyuma yake kumsupport na kuendeleza harakati ili kuweza kuleta mabadiliko kwenye hii Tanzania yetu, kwa sababu kulikuwa kuna dhana kwamba wanawake hawawezi, lakini ndio hao sasa akina Mama Samia, na sisi hatuwezi kuwaacha nyuma kwa sababu ni watu ambao tunawaangalia. Huenda na mimi kesho nikawa kama Mama Samia.
Hongera sana. Una plan za kuingia kwenye siasa?
Actually kwa sasa hivi hapana.
Sasa kama Mama Samia unafikaje pale?
Ni ndoto tu. Ukiwa na ndoto kubwa na baadaye ukaona kwamba inawezekana, naweza kufanya. Ya, kwa sababu ndoto haizuiliki.
Johari, tunaona mmejiandaa hapa Leaders, kikubwa sasa mnaelekea Dodoma kwenda kumsupport Mama Samia Suluhu, makamu wa rais ambaye miaka 5 amefanya vizuri, lakini sasa hivi ndo tayari mgombea makamu wa rais pia. Hii safari unaizungumziaje kwanza?
Kwanza, cha kwanza mimi naizungumzia ni safari nzuri sana, kwa sababu kitu tunachokifanya sisi kama Mama Ongea na Mwanao ni kitu ni kusapoti, yani sisi tupo zaidi katika kusapoti, tunamsapoti sana Mheshimiwa Rais, lakini pia ili Rais pia kumsapoti zaidi kwa sababu pia ametuwekea mama yetu pale. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kusapoti sana chama chetu na kuweza kuwasapoti viongozi wetu kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya.
Ongea na Mwanao, unaizungumzaje safari na unamzungumzaje Mama Samia?
Safari ni nzuri kwa sababu kwanza tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna afya nzuri, tuna nguvu na Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, na tunategemea Mwenyezi Mungu atatulinda, tutaianza safari yetu salama na kufika salama. Kwa hiyo kifupi, safari ni nzuri, ni safari ambayo imejaa upendo, furaha kama unavyotuona. Tuko vizuri na tumejipanga vizuri kwenda kusupport kazi ambayo tunaenda kuifanya tukiwa kama Mama Ongea na Mwanao.
Mama Samia ndani ya miaka 5 unamzungumziaje?
Mama Samia ni mwanamke ambaye ameitendea haki nafasi yake. Ni mwanamke ambaye amefanya kazi nyingi na amezifanya katika ufanisi mkubwa sana, na ndio maana hata rais wetu ameshawishika kumrudisha tena kuwa makamu wa rais, kwa sababu kama tunavyojua Magufuli ni mtu ambaye anapenda watendaji kazi na wanaofanya kazi vizuri, na kazi ikaonekana ni kazi bora. Kwa hiyo mpaka unaona Magufuli amemteua tena Mama Samia kurudi kwenye ile nafasi, basi ujue Mama Samia ni mtu sahihi na ameifanya kazi katika nafasi yake ambayo inatakiwa.
Okay, Wastara, kama nilivyokuambia awali, mnaelekea Dodoma kwenda kumsapoti Mama Samia Suluhu, makamu wa rais. Amefanya vizuri kwenye miaka 5.
Kwanza naweza kusema kwa Tanzania yetu, makamu wa rais wa kwanza Kumpata mwanamke ni Mama Samia, na uzuri kwamba Mama Samia ametendea haki nafasi ambayo amepewa, na ni mama ambaye naweza kusema amewafundisha wanawake wengi kiukweli, ambao wako majumbani au ambao wanataka nafasi ya uongozi, lakini wanahofu kwa kuwa wao ni wanawake hawawezi kuongoza chochote. Lakini Mama Samia ameweza kuwapa watu mwanga kwamba inawezekana kwa mwanamke yoyote, unapohitaji uongozi unaweza kuongoza chochote kile, kwa sababu yeye kuwa makamu wa rais wa Tanzania ina maana na yeye pia ni kiongozi ambaye anaongoza nchi nzima hii ya Tanzania. Kwa hiyo mimi namsifu yule mama, na anaweza kusema hata sisi kwetu pia ni kioo cha jamii, na hata kundi hili la Mama Ongea na Mwanao lipo kwa ajili yake Mama Samia pia kwa ajili ya kumsapoti kwa juhudi na pilika ambazo anazifanya.
Safi, naona mnajiandaa kwenda kumsupport Mama Samia Suluhu.
Sana.
Wewe Bi Mwenda ni makamu wa rais wa kwanza mwanamke ndani ya serikali ya Tanzania na mnaenda kumsupport. Unazungumziaje Mama Samia?
Kwa kweli mtu akiongelea Mama Samia anakuwa hana macho au hana akili, maana vitu ambavyo wanavifanya pamoja na rais wetu ni vikubwa, vinaonekana. Mashule wanafunzi wanasoma bure, usafiri wa anga tunaona ndege zinapita kwe kwe kila siku za aina mbalimbali. Ukienda huko majini ndio usiseme, mabarabara, meli, vivuko vya baharini au maziwani, madaraja makubwa makubwa. Sisi watu tuna amani. Unaona korona imekuja imepita hewani kwa ajili tuna viongozi wetu wa makini na dhaifu.
Unawaambiaje sasa vijana na watoto wako ambao mara nyingi wamekuwa wakionaona mambo kama haya?
Vijana na watoto wachague Chama cha Mapinduzi, ndicho chama ambacho kinaongoza nchi na ndicho kinachowaweka watu vizuri na kuwa na misimamo kamili na kujali watu wao. Viongozi wetu wanatujali, hicho Chama cha Mapinduzi. Hamna chama kingine zaidi ya chama.
Asante sana.
Thank
Leo tunaelekea Dodoma kwenda kumsupport Mama Samia Suluhu, makamu wa rais. Mtoto mmemwachaje sasa?
Ah?
Mtoto mmemwachana nani?
Mtoto niko naye.
Ah, uko naye?
Eh.
Sasa umemwacha nyumbani labda.
Ah, hapana, niko naye.
Kwa nini unasafiri naye? Tunaona wengine wanawaacha watoto wao. Wewe kwa nini upekee nini? Kwa nini mama?
Unajua mwanangu ni mwanamke, ni msichana, na Mama Samia ametuinspire sana kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kuongoza Tanzania. Kwa hiyo natamani mwanangu pia asome aje kuwa kama yeye. Sasa nataka niende naye, alafu nitakuwa namwambia mwanangu, unamuona yule, unatakiwa usome uwe kama Mama Samia.
Okay. Ni kitu gani ambacho wewe umekosa kabisa kwenye maisha yako ambacho mtoto wako unataka akipate ama asipitie kitu ambacho umepitia wewe?
Sikusoma tu sana, lakini ningesoma sana pengine na mimi baadaye ningekuja kuwa Mama Samia.
Ungekuja kuwa Mama Samia.
Pengine baadaye ningekuja kuwa Mama Samia. Unajua Mama Samia amekuwa role model wa wanawake wengi. Hata sasa hivi unajua form 2 ilikuwa inasumbua sana shuleni, lakini sasa hivi unakuta haisumbui. Hamna mwanamke anayezaa ovyo bila malengo. Hakuna mtu ambaye hasomi kufika mwisho kwamba eti kwa sababu mimi ni mwanamke nitaolewa na nitaishi nyumbani. Kwa kila mtu anasoma, kila mtu anafanya juhudi ili baadaye aje kuwa Mama Samia mpya.
Okay. Ni maisha gani ambayo hutaki mwanao aishi?
Kama yangu.
Yapi hayo?
Si maisha ya kupenda tu, sijui nisemaje. Sikuendelea kusoma kwa sababu tu ya kukimbilia sanaa. Maana napenda sana mziki, nikaona bora nikacheze mziki nikafanya hivyo. Kwa sitamani mwanangu apende huo mziki au apende bongo movie. Natamani asome sana ili at least na mimi niwe nimezaa kiumbe ambacho kinaongoza Tanzania.
Okay. Kwa unataka awe kiongozi.
Natamani.
Okay. Tunasikia bwana mdogo wako naye alifanya vizuri sana kule Iringa kwenye issue za uchaguzi na akafika mpaka level ya kuteuliwa, ilikuwa kimkoa ama ilikuwaje?
Sijajua matangazo rasmi, matokeo rasmi, lakini hayupo sehemu mbaya sana. Tunamshukuru katuwakilisha.
Ha?
Tunamshukuru katuwakilisha.
Natamani kufahamu unaitwa nani, lakini pia umefika hapa kwa lengo gani hasa?
Okay, mimi naitwa Manka TZ1, au unaweza ukaniita Chichi wa ndoa yangu.
Tumefika hapa kama unavyoona tuko wengi, ni makundi mbalimbali, tunaenda Dodoma kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za Mheshimiwa Magufuli pamoja na Mama Samia. Kwa hiyo tunaenda kama kumsapoti.
Okay.
Ndio.
Labda kwa sababu tunaona wasanii wengi hapa wamefika na ni wasanii mbalimbali Bongo Flava pamoja na filamu, wewe unafanya kitu gani kati ya hivyo?
Mimi ni msanii, ninaigiza lakini pia naimba na naenda kule kwa sababu kuna wimbo wangu ni special ambao nimeimba kwa ajili ya Mama Samia. Tumeamua tumejichanga kama wasanii 7 ambao tumejiita Woman on Fire. Kwa hiyo ni wimbo mzuri sana, nahisi wakiusikia watafurahi sana.
Wimbo unaitwaje na humo ndani tutamuona nani na nani na nani?
Wimbo unaitwa Mama Samia Simama Imara. Huo wimbo niko mimi, yupo Nikita, yupo Miriam Robert ambaye anatumia Karina ambaye anacheza Uhuru, yupo Ruby, yupo Debye ambaye naye ni msanii lakini wa Bongo Flava. Ndio.
Okay, na labda humo ndani mmezungumzia vitu gani?
Zaidi kwenye ule wimbo ni salamu za pongezi kwa mama na pia salamu za kumshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kututhamini sisi akina mama, kututhamini wanawake. Ametupa heshima kubwa sana. Unajua kama alivyomuona Mama Samia akaona huyu anafaa kuwa pamoja na mimi, anafaa kunisapoti kwenye kazi yangu. Na kweli Mama Samia akafanya vile vile Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa anategemea na alivyokuwa anawaza kwenye akili yake, na hakutuangusha. Kwa hiyo ndio maana nimeona ni bora nimpongeze. Yes.
Kwa hiyo tutegemee kuona kitu gani sasa mtakavyofika huko Dodoma?
I say, hey. Yani baada ya uzinduzi mtaona kazi yetu. Yani ni fire sasa hivi, ni mwendo wa kwenda mbele, yani ni mbele kwa mbele. Yani nasema hivi Watanzania, sasa hivi ni wakati wa kuamka, yani hakuna kulala, ni kuzunguka na kampeni mpaka tuhakikishe mzee baba amepita, Rais John Pombe Magufuli. Kwa kazi ambayo ameifanya, ni lazima tusidanganyike, tusifedheheshwe, wala tusikubali kusikia propaganda ambazo zimeingia sasa hivi, kila mtu la kwake na nini na nini. Sasa hivi ni mbele kwa mbele.